Na sisi ambao tunajipata tukiwa hapo ndani yake, hebu na tufurahi tukijua kwamba sio wote wamemjua kama vile sisi tumemjua. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo ndugu na dada, hebu na tukaingia katika kitabu cha Hesabu 16. Hesabu 16, na hebu tusomee 1 to 3.
Na rĩrĩ, Kora wa Iziharu mũrũ wa Kohathu, ũrĩa warĩ mũrũ wa Lawi. Na rĩrĩ, Kora wa Iziharu mũrũ wa Kohathu, ũrĩa warĩ mũrũ wa Lawi, marĩ hamwe na ariũ amwe a Rubeni, nao nĩo Dathani na Abiramu, ariũ a Eliabu, o na Oni wa Pelethu, makĩoya andũ magĩgĩũkĩra magĩthiĩ harĩ Musa marĩ na andũ amwe angĩ a ciana cia Isiraeli. Nao maarĩ andũ 250 ene anene a kĩrĩndĩ kĩu, arĩa maatuĩtwo athuri a kĩama, nao maarĩ andũ me igweta. Magĩgĩcokanĩrĩria hamwe mokĩrĩre Musa na Harũni, magĩkĩmera atĩrĩ, inyuĩ nĩmwĩkĩrĩire mũno, kuona atĩ kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩothe nĩ kĩamũre, mũndũ o mũndũ, nake Jehova arĩ hamwe nakĩo. Nĩkĩ gĩgũtũma mwĩtũũgĩrie mũgetua anene a ũngano ũyũ wa Jehova?
Amen. Kwa hivyo tukumbuke kwamba bado tukifuata safari ya wana wa Israeli ni kwamba walikuwa wamefika karibu na kuingia nchi ya ahadi. Na Bwana alipotaka kuwapeleka kule, wale walienda kuchunguza, walikuja na wakaleta ripoti mbaya. Umati ikalia na wakakosa kumwamini Mungu. Na Bwana akasema kwamba basi sasa warudi jangwani, hawataingia kule, watarudi jangwani na watakaa jangwani miaka mingi, ili hiyo kizazi ambayo ilikuwa haimwamini Mungu ipate kuisha, alafu watoto wao ndio wataenda kuchukua hiyo nchi ya ahadi. Bwana apewe sifa. Na sasa already Israel wamerudi, hawakuendelea kuingia Canaan, sasa wamerudishwa jangwani. Na wakiwa kule, Bwana bado alizidi kuwa pamoja nao. Lakini sasa tunaona Kora mwana wa Ishari mwana wa Kohathi. Kumbuka kwamba Kohathi alikuwa ndio, in fact, baba ya Musa na baba ya Kora ni watoto wa Kohathi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Kora ni kazi ya Musa na Aaron. Kwa hivyo tunaona Kora mwana wa Ishari mwana wa Kohathi mwana wa Lawi akatoa watu pamoja na Dathan na Abiramu wana wa Eliabu na Oni mwana wa Pelethi waliokuwa wana wa Ruben. Sasa tunaona Kora amechukuana pamoja pia na watoto fulani ambao ni wa Ruben, yeye akiwa ni Mlawi na walikuwa wao ndio Wakohathi. Kumbuka kazi yao akina Kora akiwa Mlawi, na tuliona ya kwamba vile Walawi walikuwa wamepangwa, kuna wale walikuwa kazi yao ni ya ndani ya hema, na Kora ni mmoja wao. Kwa hivyo yeye ametoka ile ukoo ambao kazi ile wao wamepewa ni ndani ya hema ya kuchukua vitu. Hata sasa wao ndio walikuwa na take care ya zile vitu ziko ndani ya hema ya kukutania. Na tunakumbuka wale wengine kama Gershom ambao walikuwa ni curtains, wengine nao walikuwa wanabeba vitu za nje. Lakini Kora tunaona ni kutoka ni Mlawi, nao pia kazi yao ilikuwa ni ile wamepewa ndani ya hema. Na sasa huyu Kora ndio tunaambiwa mwana wa Ishari mwana wa Kohathi mwana wa Lawi akatoa watu pamoja na Dathan na Abiramu wana wa Eliabu na Oni mwana wa Pelethi waliokuwa wana wa Ruben. Kwa hivyo sasa wamechukuana pia na wengine pia ambao ni wa Ruben, nao pamoja na watu kadha wa kadha wa wana wa Israeli Watu 250 wakuu wa mkutano waliokuwa wateule wa mkutano, watu wenye sifa, wakainuka mbele ya Musa. Kwa hivyo sasa wamechukuana pia na viongozi wengine ambao ni 250. Hao walikuwa ni wakuu katika kusanyiko, ni watu wenye sifa, ni watu ambao ni wazee ambao wameheshimika. 250 of them pia wakachukuliwa, ambao ni watu pia wako na influence, wako na ushawishi. Ni watu ambao watu wao wanawajua kwamba hawa ni watu wa Mungu. Bwana apewe sifa. Ni watu ambao ni yani they are, wamesimama vizuri. Bwana asifiwe. Hao ndio Kora amechukuana pamoja nao, amechukuana pamoja na watu fulani wa Ruben, na sasa wako na mpaka 250 ambao ni watu ambao wenye sifa. Wakaenda mbele za Musa. Na sasa wameenda mbele za Musa, tunaambiwa nao wakakusanyika kinyume cha Musa na Aaron na kuwaambia, nyinyi inawatosha, kwa kuwa mkutano wote ni mtakatifu, kila mmoja miongoni mwao, Bwana naye yu katikati yao. Nini basi kujitukuza juu ya mkutano wa Bwana? Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa wamekutana na wamekuja mbele za Musa, wamekuja kinyume. Kwa hivyo wamekuja na mateta, hawakuja na jambo nzuri, hawakuja na kitu kizuri, lakini wamekuja sababu kuna jambo haijawafurahisha, kuna jambo wako nayo ndani yao, kuna mateta iko ndani yao. Wamekuja kuteta mbele ya Musa. Na kitu cha kwanza tunaona wakisema ati wote ni watakatifu. Wanaambia Musa na Aaron ya kwamba umati hii yote, hawa wana wa Israeli wote ni watakatifu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na hakika Bwana alikuwa amesema hata mbeleni, ndio Israeli alikuwa amenena kuhusu Israel kwamba Israel ni taifa takatifu. Sasa wamekuja wakiongea wakisema watu hao wote ni watakatifu. Na sababu hao wote ni watakatifu, ati nini basi kujitukuza juu ya mkutano wa Bwana? Kwa nini nyinyi mumejitukuza juu ya mkutano wa Bwana? Bwana apewe sifa. Hiyo ndio wamekuja wakiteta.
Amen.
Na kumbuka kwamba sio Musa alijiinua, bali ni Mungu ameinua Musa, naye ndiye ameinua Aaron. Kwa hivyo tunaona kuna jambo hawa watu, kuna kitu wamekuja wakiteta kuhusu. Kuweza kuwa kuna kawivu fulani pale, sababu wanajiuliza kwa nini nyinyi mnajitukuza juu ya watu wengine. Bwana asifiwe.
Amen.
Na wanaanza kuangalia na kuona hawa wako juu, kwa nini wao wako juu na sisi wengine? Na wao wengine wote pia ni watakatifu kama wao. Hao wote, umati wote pia ni takatifu. Hao wote hapa wana wa Israeli wote ni watakatifu. Kwa hivyo mbona nyinyi kujiinua juu ya mkutano wa Bwana? Na hapa tunaona Kora hata kunena vile ananena ni kama anajaribu kusema sisi sote tuko sawa. Bwana asifiwe. We are all the same.
Amen.
Kwa nini nyinyi mnajitukuza? Yaani Musa na Aaron, mbona wao ndio wako juu na hii taifa yote ni takatifu? Na hapa tukikumbuka, kumbuka hata vile walikuwa wamejipanga, pande ile kulikuwa ni Kohath, alafu pande ile ya Kohath kulikuwa na kabila ya Ruben. Bwana apewe sifa. And funny enough tunaona kuteta kunatoka pale. Kwa hivyo ni watu walikuwa wamekaa pamoja. Bwana apewe sifa. Na sasa kuteta huko tunaanza kuona hata Ruben imeingilia, sababu Ruben na Kohath walikuwa ukaa upande mmoja, walikuwa on the same side. Bwana asifiwe. Sasa tunaona wameanza kuteta kuhusu Musa. Kwa nini wao wanajiinua? Kwa nini wao wanajipatia mamlaka? Kwa nini wao wako juu ya wengine? Na hao wengine wote pia ni watakatifu kama wao. Hebu tuendelee 4.
Nake Musa aigua maũndũ macio akĩgũithia agĩturumithia ũthiũ thĩ, agĩkĩarĩria Kora na kĩrĩndĩ kĩu gĩothe kĩarĩ hamwe nake, akĩmera atĩrĩ, rũciũ rũcinĩ nĩguo Jehova ekũroka kuonania andũ ake kũna, na onanie ũrĩa mwamũre, atũme amũkuhĩrĩrie. O mũndũ ũrĩa agathura-rĩ, ũcio nĩwe agatũma amũkuhĩrĩrie.
Soma mpaka 7.
Atĩrĩrĩ, we Kora na inyuĩ a gĩkundi gĩake gĩothe, ĩkai ũũ: wĩoerei ngĩa cia gũcina ũbumba, mũciĩkĩre mwaki, mũroke gũciĩkĩra ũbumba igũrũ rĩacio mwĩ mbere ya Jehova. Na nĩgũgatuĩka atĩrĩ, atĩ mũndũ ũrĩa Jehova agathuura nĩwe ũgatuĩka mwamũre. Nĩmwĩkĩrĩire mũno inyuĩ ariũ a Lawi.
Musa aliposikia maneno haya akapomoka kifudifudi. Kisha akanena na Kora na mkutano wake wote, akawaambia, asubuhi Bwana ataonyesha ni kina nani walio wake, kisha ni nani aliye mtakatifu, tena ni nani atakayemkaribisha kwake. Maana yeye atakayemchagua ndiye atakayemsogezea kwake. Fanyeni neno hili, twaeni vyetezo ninyi Kora na mkutano wake wote. Vileteni na moto, mkaweke na uvumba juu yake mbele za Bwana kesho. Kisha itakuwa ya kwamba mtu Bwana atakayemchagua yeye atakuwa mtakatifu. Inawatosha nyinyi, enyi wana wa Lawi. Kwa hivyo tunaona hawa wameinuka, ndio ni Walawi. Kohath, tunaona sasa wao ndio wameinuka, na Musa sasa akaanguka mbele. Hakujidefend, hakusema sisi ndio Mungu, ni Mungu ametuchagua, lakini sasa akawapatia changamoto, akawaambia basi kama ni hivyo, sababu wao wanaona they are all the same. Bwana apewe sifa. Mbona nyinyi mjitukuze? Na sasa Musa baada ya kuanguka mbele za Mungu akaamka na kuwaambia waende wote walete, waje mbele za Bwana the next day. Kila mtu amebeba sensa. Hii ni bakuli, ile bakuli ya chuma ambayo ndani yake tutaweka makaa, alafu iwekwe uvumba ndani yake. Kwa hivyo ianze kutoa hiyo harufu nzuri. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kila mmoja wao akawaambia waje na hizo iko na moto, na waje pia na uvumba. Kora na watu wake, sababu ni Walawi. Alafu wote wakija vile wataenda wote mbele za Mungu, na yule atakayekubaliwa basi huyo ndio Mungu amechagua. Bwana apewe sifa. Na ikiwa amekubali hawa basi ndio watakatifu wale Mungu atakaye wakubali. Hao ndio Mungu amechagua, wao ndio wao ndio Mungu amekaribisha. Wanaambiwa fanyeni neno hili, toeni vyetezo ninyi Kora na mkutano wake wote. Kwa hivyo Kora, hawa watu wote wamekuja nao, wote wakuje nayo wasimame mbele za Mungu ili kuona ni nani Mungu amechagua. Kwa hivyo Musa anajiondoa hapa, hawapatii sababu, hawaambii mimi nilichaguliwa na Mungu ama nini, lakini anasema basi tuendeni mbele za Mungu, wacha Mungu adecide. Bwana asifiwe. Let God decide. Ni nani yeye amekubali, ni nani yeye amechagua. Bwana asifiwe. Wakasema wacha tuje, kujeni kesho nyote msimame mbele za Bwana. Kwa hivyo Bwana atachagua, yeye atakuwa mtakatifu yule Bwana amechagua, inawatosha ninyi enyi wana wa Lawi. Kwa hivyo ikawa wafanye vile, hukumu iko mkononi mwa Mungu, na yule Mungu atakubali, huyo ndio amechagua. Hebu tuendelee.
Ningĩ Musa akĩra Kora atĩrĩ, ta iguai rĩu inyuĩ ariũ a Lawi, anga muonete tarĩ ũndũ mũnyinyi mũno ũguo Ngai amwamũrire akĩmũthengia thĩinĩ wa kĩrĩndĩ kĩu kĩa Isiraeli, nĩguo amũreharehe harĩ we mwene mũrutage wĩra wa gĩikaro kĩu kĩa Jehova, ona mũrũgamage mbere ya kĩrĩndĩ gĩkĩ mũgĩgĩtungatĩra, na atĩ nĩamũreharehete harĩ we mũrĩ hamwe na ariũ arĩa angĩ othe a ithe wanyu Lawi.
Soma mpaka 11.
Anga onaguo ũhoro wa gũtuĩka athĩnjĩri Ngai no mũkũũcaria? Tondũ ũcio we mwene na gĩkundi gĩaku gĩothe mũũnganĩte nĩguo mũũkĩrĩre Jehova. No Harũni nĩwe ũ, atĩ nĩkĩo mũkũmũtetera mũkĩmũũkĩrĩra?
Amen. Tunaona Musa akamwambia Kora, sikizeni basi enyi wana wa Lawi. Je, Mwaona kuwa ni jambo ndogo kwenu kuwa Mungu wa Israeli amewatenga ninyi na mkutano wa Israeli ili apate kuwakaribisha kwake, ili mfanye utumishi wa maskani ya Bwana na kusimama mbele za mkutano ili kuwatumikia. Bwana apewe sifa. Sasa Musa bado anawauliza, amemwambia ndio, kujeni kesho tutaenda mbele za Mungu. Mungu atachagua basi ni nani, kwa sababu if they are all the same, basi Bwana atakubali hiyo kuchomewa uvumba, atapokea kutoka wote. Bwana apewe sifa. Kumbuka kuchoma uvumba ilikuwa ni kazi imepewa kuhani, na sasa hawa wengine wamekuja na wanataka kuonyeshana they are all the same. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kwa nini nyinyi mmejitukuza? Na Musa amesema basi njooni nyote tutachoma uvumba, nyote mchome uvumba pamoja, hata Aaron atakuwa pale. Na wakati mnachoma uvumba tuone basi Bwana atakubali nani. Na zaidi ya hiyo, Musa anazidi kuongelesha Kora na kumuuliza, anamwambia Kora, sikizeni basi enyi wana wa Lawi, je, mwaona kuwa ni jambo dogo kwenu kuwa Mungu wa Israeli amewatenga ninyi na mkutano wa Israeli ili apate kuwakaribisha kwake, ili mfanye utumishi wa maskani ya Bwana na kusimama mbele ya mkutano ili kuwatumikia? Yaani anauliza sababu Kora ni kutoka ukoo wa Kohath. Hao kazi yao ilikuwa ni waingie ndani ya maskani. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa anawauliza, je, mnaona kwamba hiyo ni jambo ndogo hivyo Mungu amewachagua muwe mkifanya kazi ndani ya maskani yake na hata kusimama mbele za watu? Bwana apewe sifa. Kwani mnaiona ni kitu kidogo? Because it is a privilege. Bwana asifiwe. Mahali Kora alikuwa, mahali Kohath walikuwa, kile Mungu alikuwa amewapea, hakika alikuwa amewainua zaidi ya ndugu zake. Bwana asifiwe. Sababu wao kazi yao ilikuwa ni ndani ya maskani. Na ndio Musa anawauliza, kwani mnaona ni jambo kidogo hiyo mmepewa? Sababu sasa kile wanatamani ni ingine. Wao wanataka ukuhani. Bwana asifiwe. Wanataka hiyo ukuhani, kile Aaron akonayo, hiyo ndio wanataka. Na sasa Musa anawauliza, hiyo mko nayo kweli mnaona ikiwa kidogo? Bwana asifiwe. Is it a small thing mahali Mungu amewaweka, kile Mungu amewapatia? Ati amewatenga na mkutano wa Israeli ili apate kuwakaribisha kwake, ili mfanye utumishi wa maskani ya Bwana, yani utumishi ndani ya hiyo hema ya kukutania, na kusimama mbele ya mkutano ili kuwatumikia. Kwa hivyo Mungu amewachagua mtumikie hata mkutano wote. Bwana apewe sifa. Alafu anazidi kusema tena ya kuwa amekuleta uwe karibu na ndugu zako wote wa Lawi pamoja nawe. Nanyi je, mwataka ukuhani pia? Ndio anawauliza, mnataka ukuhani pia? Yani all this Mungu amewapea na hamtosheki na kile amewapatia, sasa mnataka ukuhani pia? Ndio Musa anawauliza. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hiyo mmepewa, hamuoni ikiwa kitu, hamuoni ni nini Mungu amewapatia. Sasa mnataka ukuhani pia. Yaani ni kama hawana shukurani na kile Bwana amewatendea, hawana shukurani na mahali Bwana amewaweka. Bwana asifiwe. Wao wanaangalia kile yule mwingine ako nayo, na ni kama wanadharau kile ambao wao wamepatiwa.
Amen.
Kwa hivyo hawa value kile Mungu amewapea. Swali tena anazidi kuwauliza, kwa sababu hii wewe na mkutano wako wote mmekusanyika kinyume na Bwana na Aaron. Je, yeye ni nani hata mkamnung'unikia? Sasa anauliza, na sasa angalieni mumekutana against Aaron. Anawauliza, Aaron ni nani mnamnung'unikia? Bwana asifiwe. Sababu kumbuka, Aaron ni Mungu amemchagua, ni Mungu amemweka pale, ni Bwana amesema ukuhani, kazi ya ukuhani itafanywa na watoto wa Aaron. Aaron alafu watoto wake ndio wataendelea na kazi ya ukuhani. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo at this particular time ni Aaron na family tree, watoto wake wale watazaliwa, hao ndio watakuwa wakifanya hiyo kazi ya ukuhani, haikupewa wengine. Na sasa wao wanasema, Musa anauliza, Aaron ni nani sasa mnamnung'unikia? Kumbuka hata sio Aaron alijipea hiyo kazi. Aaron hata sio yeye alijishonea nguo, sio yeye alijifanyia chochote. Hii kazi yote ilifanya Bwana ndiye alitayarisha na akamsimamisha Aaron aendelee na hiyo kazi. Bwana asifiwe. Lakini sasa watu wamemuinukia. Watu wamesimama wanauliza, kwa nini nyinyi mnajiinua? Na Musa anauliza, kwani hapo mko already mnaona ni kidogo? Bwana asifiwe. Sababu wenyewe ukiangalia hata wakati huo kuwa Muisraeli tu, hiyo already wewe sio kama wengine duniani. Sababu Mungu amewachagua kama Israeli. Already nyinyi sio kama watu wengine duniani, sababu wengine, kumbuka, wao wanaabudu sanamu, hawajui Mungu, wanafanya mambo yao ya kitamaduni, hawaelewi, hawajui njia za Mungu. Lakini nyinyi Waisraeli mumefunuliwa njia za Mungu. Hata vile mnatembea na Mungu, watu ambao wako nje wanawa envy, wanawatamani, sababu wanaona wingu ikiwaongoza, wanaona Mungu akitenda miujiza katikati yenu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuwa tu Muisraeli at that particular time, hiyo ilikuwa ni jambo imewatenganisha na dunia nzima. Kumbuka tena, all the promises Mungu amepeana ni zenu. Bwana asifiwe. Kila jambo Mungu amenena, amenena juu yenu. Ni nyinyi anawaongoza, ni nyinyi anawabariki, ni nyinyi anawaprotect. Bwana asifiwe. Lakini bado kati yao kuna wale amewainua akasema, sasa nyinyi mtafanya kazi hii, mtanitumikia na njia hii. Kila mtu kumbuka alipewa kazi yake. Nyinyi kazi yenu ni hii, nyinyi kazi yenu ni hii. Lakini sasa tunaona Kohath wameanza kuangalia ukuhani because hata wao wanaweza. Bwana asifiwe. Na sasa wameanza kuangalia ukuhani na wanataka ukuhani. Sasa wamekuja wameanza kuargue na Mose kumuuliza, kwa nini nyinyi mumejitukuza? Which means Musa hata anauliza, hiyo mumepewa mnaona ni kidogo, sasa mnataka ukuhani pia. Bwana asifiwe. Which inaonyesha kwamba already wameinuliwa, lakini they cannot see kile Mungu amewapatia. Saa zingine, ndugu na dada, uwivu inaweza fanya ukose kushukuru Mungu kwa ile amekupatia. Ushindwe kushukuru kwa mahali Mungu amekufikisha. Sababu as long as unaona ndugu yako ako na jambo ambao hauna, you cannot appreciate kile Mungu amekupatia. Bwana asifiwe. And it is sad because hiyo sasa itaanza kukukula ndani na ifanye hata upoteze ile ulikuwa nayo. Sababu you don't realize mahali Mungu amekuweka. You don't realize ni mpango gani Mungu amekupangia. Wewe uko safarini lakini unaangalia ule ako na nini. Uko na sweta lakini unasema kwa nini ule ako na jacket, ule ako na jacket. Mimi ningetaka jacket sio sweta. Ukiwa na jacket unasema ya ule iko na hood, yangu haina. Bwana asifiwe. So hakuna wakati una appreciate ama unashukuru kwa kile uko nacho. Wakati wote unaangalia ya yule mwingine. Hawa Kohath sasa wanaangalia ndugu yao. Wanasema wanaangalia mahali Aaron yuko. Wao hawaoni vile wameinuliwa, lakini wanaangalia mahali Aaron yuko. Bwana apewe sifa. Na Musa anauliza, Aaron ni nani hata mnanung'unika sababu yake? Hebu tuendelee.
Nake Musa agĩkĩrekania atĩ Dathani na Abiramu ariũ a Eliabu magetwo, nao makiuga atĩrĩ, tũtiũka.
Soma mpaka 15.
Anga ũkuona taarĩ ũndũ mũnyinyi mũno wekire ũgĩtũruta bũrũri warĩ bũthi wa iria na ũũkĩ, nĩguo ũtũũragĩre gũkũ werũ-inĩ ũyũ, na rĩu ningĩ makĩria ũkwenda gwĩtũũgĩria wĩtue mũnene witũ? Ningĩ-rĩ, ndũkĩrĩ gũtwara wagĩtũtwarire bũrũri ũrĩa wĩ bũthi wa iria na ũũkĩ, kana ũgĩtũhe mĩgũnda ya irio na ya mĩthabibũ ĩtuĩke itũ? Kaĩ ũkwenda gũkũũra andũ aya maitho ũkĩmahenia? Tũtigũgĩũka. Musa agĩgĩtũkũyana mũno, agĩkĩĩra Jehova atĩrĩ, ndagũthaitha ndũgetĩkĩre kĩrĩa marĩruta. Niĩ ndirĩ ndamatunya ndigiri o na ĩmwe yao, kana ngĩka mũndũ o na ũmwe wao ũũru. Musa agĩkĩĩra Kora atĩrĩ, roka gũkorwo mbere ya Jehova we mwene mwĩna kĩrĩndĩ gĩaku gĩothe, ũke we mwene na kĩrĩndĩ kĩu gĩũke, o na Harũni nake oke.
Mpaka 15, eh? Bwana asifiwe. Tunaona wakati huu amewauliza hiyo swali, kwa nini mnataka kujiinua? Kwa nini, I mean, kwa nini ile mumepewa hamuoni ikiwa kitu?
Kisha Musa akatuma kuwaita Dathan na Abiramu, ambao sasa hawa ni wa kutoka Ruben. Bwana apewe sifa. Kuwaita Dathan na Abiramu wana wa Eliabu, nao wakasema hatuji sisi. Bwana apewe sifa. Imagine ametumana, hebu niitie Dathan na Abiramu, na hao wanarudisha habari, hatuji, hatuji sisi. Je, wanazidi kumuuliza, ni jambo ndogo wewe kutuleta kutoka nchi iliyojawa na maziwa na asali ili kutuua jangwani? Lakini pamoja na haya wajikuza mwenyewe uwe mkuu juu yetu kabisa. Bwana asifiwe. Wanaitwa na Musa, wanakataa kuja, na wanatoa sasa mashtaka kama mashtaka mawili hivi against Musa. Ni kama wanamshutumu kwa mambo haya. Ya kwanza wanasema kwamba walitolewa kutoka kwa nchi iliyojaa maziwa na asali. Bwana asifiwe. Yaani wewe Musa ulikuja ukatutoa kule kulikuwa na maziwa na asali. Kile wanasema ni kwamba Misri kulikuwa na maziwa na asali. Ni kama wanasema Misri kulikuwa kuzuri. Bwana asifiwe. Kule ulitutoa ndio kuna maziwa. Ni kama umewatoa kwa maziwa na asali, unawadanganya, unawapeleka kwa maziwa na asali na usiwapeleke. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wanasema ulitutoa katika nchi ambayo ilikuwa na maziwa na asali ili kutuua jangwani. Ati kutuleta kutoka nchi iliyojawa na maziwa na asali ili kutuua jangwani. Lakini pamoja na haya wajikuza mwenyewe uwe mkuu juu yetu kabisa. Kwa hivyo umejiinua, uko kama dikteta sasa juu yetu. Bwana asifiwe. Umejiinua katikati yetu kabisa. Alafu wanazidi kusema kisha hukutuleta katika nchi iliyojawa na maziwa na asali. Anaambia Musa, haujatuleta kwa nchi iliyojawa maziwa na asali, wala hukutupa urithi wa mashamba na mashamba ya mizabibu. Kwa hivyo wanasema haujatupatia mashamba, hujatupatia urithi. Hakuna maziwa na asali tumeona up to now. Bwana asifiwe. Je, unataka kutoboa macho watu hawa? Hatujui. Bwana asifiwe. Yaani kusema unataka kutoboa watu hawa macho ni kama kusema you are deceiving them, unawadanganya. Bwana asifiwe. Ni maheni. Umetutoa kule na haujatupatia hiyo mashamba. Bwana asifiwe. Na wanasema sasa hata hawa watu unajaribu kuwatoboa macho, ni kama unajaribu kuwadanganya. Kumbuka walipofika pale Mungu aliwaambia warudi. Sasa wamerudi jangwani, na huku watakaa zile miaka watakuwa jangwani ni 40 years. Bwana asifiwe. Hao watu labda wamepiga hesabu wakaona hawataona huko kule walikuwa wanapelekwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hawajaona kile walitoka Misri wakijua wameenda kupata mashamba, wameenda kupata nchi yao, lakini sasa hawatapata. Kumbuka waliambiwa kwamba watoto wao ndio watarithi. Na ni rahisi kuona kwa nini wanaweza ambia Musa, wewe unatoboa watu macho, sababu ikiwa wao watakufa, hiyo baraka ikikuja ni kumaanisha nani atajua whether it happened or not. Bwana asifiwe. Unataka kutoboa watu macho. Bwana asifiwe. Sababu hatutakuwa hiyo na unatudanganya kuna asali, kuna nini, maziwa na asali. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wanamwambia unatoboa watu macho, hatujui. Na in fact wanajibu wenyewe wakisema we don't know kama hiyo ndio mpango yako. Bwana asifiwe. Ati je, ni jambo ndogo wewe kutuleta kutoka nchi iliyojawa na maziwa na asali ili kutuua jangwani? Lakini pamoja na haya wajikuza mwenyewe uwe mkuu juu yetu kabisa. Kisha hukutuleta katika nchi iliyojawa na maziwa na asali, wala hukutupa urithi wa mashamba na mashamba ya mizabibu. Je, unataka kuwatoboa macho watu hawa? Hatujui. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wana accuse Musa kwamba yeye ni muongo. Everything amefanya ni uongo. Bwana asifiwe. Anajaribu kuwang'oa macho. Ni kama anajaribu kumwambia we can see through your lies. Bwana asifiwe. Tunaona hapo ukitudanganya. Na sasa wana accuse kwamba hayo mambo ni ya uongo. Na tukikumbuka tunaona kwamba everything Mose ametenda amekuwa akifuata kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kila kuwaongoza anawaongoza ni kulingana na vile Mungu anamwambia.
Akisema simameni, wanasimama. Akisema enda, wanaenda. Akisema rudi, wanarudi. Na hii kurudi walirudi ni sababu Bwana ndiye alisema. In fact, watu hawa ndio walikataa kuingia. Bwana asifiwe. Wao ndio walilia. Wao ndio walisema tukienda tutamalizwa. Na Bwana akasema rudini. Na hata after kusema rudini, wakasema wacheni tuende sasa. Na wakapigwa na wakarudi. Bwana asifiwe. Lakini sasa wanatetesha Musa. Ni kwa sababu yako hatujaona, na wewe sasa umejitukuza juu ya watu wote, umejipatia mamlaka juu yetu. Wewe ndio kusema sisi wote ni watakatifu kama wewe. Why you are not us? Bwana apewe sifa. Kwa nini wewe peke yako ndio umejisimamisha na sio sisi? Sisi wote ni watakatifu. Na walizidi na kusema Mungu yuko katikati yetu, yuko katikati ya hii umati. Na Mose sasa aliwaambia basi endeni, njooni kesho kila mtu na bakuli yake hiyo ya kuchomea uvumba. Tutaenda sote na kuenda mbele ya Mungu, na yule Mungu atakubali, basi huyo ndio mtakatifu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na hivyo ndio Musa aliwaambia. Na sasa zaidi ya hiyo tena anajaribu kuwakumbusha, kwani ile umepewa unaona ikiwa kidogo. Haya, sasa ametumana Dathan waitwe. Dathan wamesema hatukuji. Wewe unajaribu kujitukuza juu yetu, ulitutoa kule kuna asali na maziwa kuja kutuua hapa jangwani. Bwana asifiwe. Na haujatupatia mashamba, hatujaona mashamba hizo ya mizabibu. Kwa hivyo none of the promises have come true. Kwa hivyo Israel wakati huu kuna mgawanyiko. Bwana asifiwe. Kuna jambo imeingia na sasa imeanza kuleta mgawanyiko. Kora ameinuka na ameleta watu pamoja naye. Kora ni mwerevu, hakuenda against Musa akiwa peke yake. Alienda akatafuta wazee ambao wanaheshimika. Bwana asifiwe. Wazee ambao wako na ushawishi, watu ambao watu wanaheshimu. Sababu unajua ukiona mzee fulani ambaye anaheshimika, hata yeye anateta, basi kile wanateta ni ukweli. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ametafuta wazee ambao wanaheshimika, amechukua watu ambao wako na ushawishi. Hakuja mbele ya Musa akiwa yeye peke yake na kuteta kwake, bali alileta hawa wote. Na sasa tunaona imeingia ndani hata ya kina Dathan, hata Ruben tunaona kule kumeanza kuwa na kuteta. Bwana asifiwe. Na kumbuka Ruben ndiye unajua yeye ndiye alikuwa first born. Lakini sasa sio first, yeye hata ndiye angekuwa akiongoza. Na you never know nini iliendelea huko katikati watu wakizungumza, sababu sasa hata wao wameinuka. Watu wamekuwa hawana furaha, hawataki kuongozwa ama hawataki uongozi wa Musa. Bwana asifiwe. Hii kule wanaongozwa sasa imeanza kuwa ni kwamba ni uongo. Hii yote ni uongo. Huu jamaa ametuleta hapa kutuua jangwani. Hatujapewa mashamba, hatujapewa nini. Kwa hivyo kuko na a lot of dissatisfaction. Hawajafurahishwa na hiyo jambo. Na ni wengi wameletwa na Kora. Kwa hivyo wale ameleta, kumbuka, ni wazee wanaheshimika. Kwa hivyo hata Israel wakiangalia wataona haya kweli, hata mbunge wetu anateta. Bwana asifiwe. Unajua mbunge wenu akiteta, ni nyinyi pia mnateta. Bwana asifiwe. Wale wanaorepresent, wale ambao mnawaheshimu, wao ndio wanawatetea. Na sasa wote wamesimama pale. Musa alipoambiwa hii jambo, tunaambiwa Musa akakasirika sana. One of the few times tunaona Musa akikasirika. Bwana asifiwe. This is the one time tunamuona sasa amekasirika. Na ikiwa jugire Mugikuyu akiuga kirindi kiremire Musa. Musa. Bwana asifiwe. Yaani we can see vile wanaenda. Na sasa hii sio mara ya kwanza. Before tuliona tena. Bwana asifiwe. Sasa tunawaona na njia nyingine. Na hawa sio, yani sasa wamemuinukia again. Musa akakasirika. Akamwambia Bwana, usikubali sadaka yao. Mimi sikutoa hata punda mmoja kwao, wala sikumuumiza hata mtu mmoja miongoni mwao. Anamlilia Mungu akiangaza hapa ya kwamba hajadhulumu mtu yoyote kati yao, hajaiba, hajajitajirisha na chochote kimetoka kwa hawa watu. Bwana apewe sifa. I've not taken anything kutoka kwao. Bwana apewe sifa. Kumbuka huu ni mtu ambaye kazi ile anafanya ni Mungu anamuongoza. Hata hakuja pale kwa kutaka kwake, hata alikuwa amekataa hiyo kazi, Mungu ndiye alimlazimisha enda. Bwana apewe sifa. Alijaribu kutoa excuse na kusema siwezi ongea, akaambiwa nitakupatia mtu wa kukusaidia. Alijaribu kukataa kwenda, lakini Bwana alimhimiza mpaka akaenda.
Kwa hivyo kazi ambayo anafanya haifanyi sababu alitamani uongozi. Bwana asifiwe. Unajua kuna wengine ambao upenda uongozi sababu anaona ule akiongoza, unatamani kile unaona. I want that for myself. Bwana asifiwe. Musa sio vile, hakufika hapa sababu alitamani uongozi. Yeye alisukumwa pale afanye hiyo kazi. Lakini hawa wengine wakiangalia hata wao wanataka. Bwana asifiwe. Na sasa akateta, anaambia Bwana hata asikubali sadaka ya watu. Hajanini chochote. Kwa hivyo haya maneno yanamuumiza Musa. Bwana asifiwe. Anaposikia vile hawa watu wameteta, vile hawa watu wanasema, hakika imemuumiza moyo wake. Na tunamuona akienda mbele za Mungu akilia, akimwambia hata asikubali sadaka ya hawa watu. Hebu tuendelee. Soma 16:19.
Musa agĩkĩra Kora atĩrĩ, roka gũkorwo mbere ya Jehova we mwene mwena kĩrĩndĩ gĩaku gĩothe, ũke we mwene na kĩrĩndĩ kĩu gĩũke, o na Harũni nake oke. Na rĩrĩ, mũndũ o mũndũ nĩakoya rũgĩo rwake na arwĩkĩre ũbumba igũrũ rĩaruo, mũcoke mũrehe mũndũ o mũndũ rũgĩo rũu rwake mbere ya Jehova. Naguo ũguo nĩ ta kuuga ngĩo 250, na ningĩ we mwene na Harũni o mũndũ akorwo na rũgĩo rwake. Nao mũndũ o mũndũ agĩkĩoya rũgĩo rwake, magĩciĩkĩra mwaki, magĩcoka makĩigĩrĩra ũbumba igũrũ, magĩthiĩ makĩrũgama mũromo-inĩ wa hema ya gũtũnganwo marĩ hamwe na Musa o na Harũni. Ningĩ Kora agĩgĩcokanĩrĩria kĩrĩndĩ gĩothe o hau mũromo-inĩ wa hema ya gũtũnganwo nĩguo kĩmokĩrĩre, naguo riri wa Jehova ũkiumĩrĩra kĩrĩndĩ kĩu gĩothe.
Hadi tunaona kisha Musa akamwambia Kora, wewe na mkutano wako wote iweni hapa mbele za Bwana kesho, wewe na wao na Aaron. Kwa hivyo kesho muwe hapa mbele za Bwana, wewe na hao watu wako wote. Ndio Musa anamwambia Kora, walete hapa na watasimama hapa wao na Aaron. Mkatwae kila mtu chetezo chake. Kwa hivyo kila mtu akuja pale na hiyo bakuli ya kuchomea uvumba na kutia uvumba juu yake. Kwa hivyo ndani ya hiyo bakuli waweke mpaka uvumba, mkavilete mbele za Bwana. Vyetezo 250, kwa sababu kuna 250 wameinuka. Wewe pia na Aaron, kila mtu na awe na chetezo chake. Kwa hivyo njooni mbele za Mungu kila mtu, ndio Musa anasema. Basi wakavitoa kila mtu chetezo chake, wakatia na moto ndani yake, wakatia na uvumba ya moto, na kusimama pale mlangoni pa hema ya kukutania pamoja na Musa na Aaron. Kwa hivyo sasa siku ilipofika wakatenda kama vile walikuwa wameambiwa. Sasa wakaja wote, kila mtu amebeba bakuli yake ambayo ya kuchomea uvumba. Kila mtu akakuja ikiwa na moto yake na uvumba ndani. Sasa wakaja na wakasimama pale mbele ya hema ya kukutania kama vile walivyoambiwa, pamoja na Musa na Harun. Kisha Kora akakutanisha mkutano wote kinyume chao mlangoni pa hema ya kukutania, na utukufu wa Bwana ukaonekana mbele ya mkutano wote. Kwa hivyo sasa wakasimama, Bwana achague ni nani mtakatifu. Umati mkubwa umekusanyika hapo ili kushuhudia matokeo. Bwana asifiwe. Wote walikuwa pale wakitazama kuona kama Mungu atahalalisha Musa na Aaron au Kora na watu wake. Bwana asifiwe. Nani Mungu atachagua? Kwa hivyo wote wamesimama pale kujua ni nani atakuwa validated, ni nani Bwana atakubali. Bwana asifiwe. Kwa hivyo na tunaambiwa pale utukufu wa Bwana ukaonekana na kusanyiko lote. Kwa hivyo Bwana akashuka pale mahala watu wao wamesimama. 250. Kuna pia Kora pale, kuna yeye akija pale na watu wake ambao wako upande wake wamesimama pale, utukufu wa Mungu ukashuka. Sasa Mungu yuko karibu kusuluhisha hiyo swala. Bwana asifiwe. Ameshuka kati, ameingilia kati ili sasa once and for all achague.
Bwana asifiwe. Na watu umati umengoja kuona ni nani. Todo onaya ni dugata. Bwana asifiwe. Hata hawa ni watumishi wale ambao wamesimama, sababu ni watu wameheshimika. Kwa hivyo hata wao ni watu wa Mungu. Mungu yuko katikati yao. Hata wao wako na favor ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wamesimama, watu wamekaa, wamengoja kuona ni nini Bwana atatenda, ni nini itafanyika hapa mahali. Watu wamejisimamisha, onaone dugata. Bwana apewe sifa. Na hapa kuna huyu ambao amesimama akiwaambia basi simameni tuone Mungu atachagua nani. Kwa hivyo wao wakaja kama kawaida na wakasimama pale. Todo zenye wao, hata wao wanajua ni watumishi. Bwana asifiwe. Hata wao pia wao Mungu yuko ndani yao. Na sasa wote wakasimama pale, wakasimama mbele ya hema. Bwana akashuka. Hebu tuongelee 20
Nake Jehova agĩkĩarĩria Musa na Harũni akĩmera atĩrĩ, Ehera kĩrĩndĩ-inĩ gĩkĩ nĩgetha ndĩkĩnine o kahinda kanini.
mpaka 22.
Nao makĩĩgũithia magĩturumithia mothiũ mao thĩ makiuga atĩrĩ, We Ngai, o Ngai wa maroho ma andũ othe, githĩ mũndũ ũmwe angĩkĩhia wakĩrakarĩra kĩrĩndĩ gĩothe?
Tunaona kisha Bwana ameshuka. Na sasa Bwana ananena na Musa na Aaron na kuwaambia, jitengeni ninyi mkaondoke kati ya mkutano huu ili nipate kuwaangamiza mara moja. Bwana asifiwe. Yaani Bwana ameshuka and what Bwana amekuja kutenda, hata akuja ati sasa apokee hii akatae hii, but ameshuka na mara moja the first thing anaambia Mose na Aaron, anawaambia wajitenge, watoke hapo karibu. Bwana asifiwe. Na Bwana anasema watoke hapo karibu ili aangamize umati. Bwana asifiwe. To destroy them. So God came ili awaangamize, awamalize. Bwana apewe sifa. Hata haikuwa na hakuja hapo na kusema oh ishi ni dugata ke ke ke, alikuja kumaliza. Bwana asifiwe. Haikujalisha ni nani yuko pale, lakini Bwana alishuka amalize. Na wale ambao walikuwa ni wake akawaambia tokeni karibu. Bwana asifiwe. Ili nimalize wale. Kwa hivyo nyinyi tokeni muwe safe, nimalize wale. Bwana apewe sifa. Ilikuwa ni kuangamiza sio tu Dathan, Kora, Abiram, lakini kumaliza hao wote pale. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hata wale 250 walikuwa hatarini. Watu ambao walikuwa wameshirikiana na Kora wako hatarini. Bwana apewe sifa. Hao ambao wameshirikiana na yule ambaye amekuja kuasi Mungu pia wao wako hatarini. Bwana asifiwe. Na tunaona Aaron, tunaambiwa kwamba nao wakapomoka kifudifudi. Kwa hivyo wakaanguka mbele za Mungu, Aaron na Musa. Wakasema, E Mungu, Mungu wa roho za wenye mwili wote, je, mtu mmoja atafanya dhambi nawe utaukasirikia mkutano wote? Bwana asifiwe. Sababu kumbuka, hii ni mipango ya Kora. Bwana asifiwe. Na labda Dathan na Abiram, hii sio mpango ya kila mtu. Kuna wale ndio wamewafuata. Bwana asifiwe. Lakini sasa wanaulizaje, mtu mmoja atatenda dhambi na wewe uangamize umati wote? Hivyo ndivyo wanamuuliza Mungu, wananyenyekea mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wananyenyekea mbele za Mungu, wanamuomba awahurumie, awahurumie hiyo kutaniko. Bwana asifiwe. Yaani ni kama kusema it is unjust, ni dhulma kumaliza wao wengine sababu ya dhambi ya hao. Bwana asifiwe. Huyu ndiye ametenda dhambi, lakini sasa umekuja kumaliza hata wale wengine ambao waliwafuata. Bwana asifiwe. Sasa wakaanguka mbele zake, kama tu vile Abraham alipokuwa akiomba akiambia Bwana, kwani utamaliza watu wazuri na wabaya? Bwana asifiwe. Wewe huwezi fanya hivyo Mungu. Bwana asifiwe. You are just. Ati wanamuomba, wanamuuliza kama atawamaliza. Kwa hivyo badala hata wao wajiokoe, sababu wangetoka waseme wacha tutoke tusimwagikiwe na damu. Bwana asifiwe. Lakini still wanajitupa pale mbele wakiomba, wanajihatarisha, wanajiweka kati ya Mungu na hasira yake na hao watu ambao ni waovu. Bwana asifiwe. They are even risking themselves, sababu Bwana ameshuka amewaambia ondokeni nimalize, lakini wao wamesimama mbele awahurumie. Bwana asifiwe.
Amen.
Wamesimama mbele, wamesimama kwenye pengo. Bwana asifiwe.
Wahurumie hawa watu. Hawa watu ambao wamenung'unika dhidi yao, lakini wamesimama kati kuwaombea. Bwana asifiwe. Na hapo hapo tunaona image ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kusimama Bwana anasema ni watenda dhambi waishe, lakini wahurumie Baba. Bwana asifiwe. They know not what they do. Bwana apewe sifa. Wameanguka mbele kuomba, wameanguka mbele kumwambia Bwana wasamehe. Can you imagine wale bado wako kule nje wamesimama pale wanangoja tushindane tuone nani ndio Mungu atachagua. Hawajui already wameshachaguliwa wamalizwe. Bwana asifiwe. Yaani huyu Bwana anashuka, already anashuka with the intention ya kuwamaliza. Na hao wamengojea pale ati Bwana ashuke. Ndio huyu amekuja sasa, labda atatukubali sisi. Without knowing already Bwana amekasirishwa na hiyo tendo yao. Bwana asifiwe. Wanamuomba Mungu. Hebu tuongelee, tusikie vile Bwana atasema.
Jehova agĩkĩra Musa atĩrĩ, aria na kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩothe ũkĩĩre ũũ, ũkĩrai mwehere hau gĩikaro-inĩ gĩa Kora na Dathani o na Abiramu.
Enda mpaka 30.
Nake Musa agĩũkĩra agĩthiĩ he Dathani na Abiramu, nao athuri a Isiraeli makĩmũrũmĩrĩra. Agĩkĩaria na kĩrĩndĩ kĩu gĩothe agĩkĩĩra atĩrĩ, ndamũthaitha mũthiĩ mwehere haha hema-inĩ cia andũ aya aganu, na mũtikanahutie kĩndũ o na kĩmwe kĩao, nĩgetha mũtikaninanĩrio nao nĩ ũndũ wa mehia mao mothe. Tondũ ũcio magĩkĩehera makiuma mĩena-inĩ yothe ya gĩikaro kĩu gĩa Kora na Dathani na Abiramu. Nao Dathani na Abiramu makiuma nja, makĩrũgama mũromo-inĩ wa hema ciao, marĩ na atumia ao na ariũ ao o na twana twao. Nake Musa akiuga atĩrĩ, ũndũ ũyũ nĩguo ũkũmenyithania atĩ Jehova nĩwe wandekirie ndute mawĩra maya mothe, nĩgũkorwo ndimarutĩte na mwĩĩro wa ngoro yakwa niĩ mwene. Andũ aya mangĩkorwo megũkua gĩkuũ o ta kĩrĩa kĩa ndũire gĩkoniĩ andũ othe, kana makorwo megũkinyĩrwo maũndũ o ta marĩa ma ndũire makinyagĩra andũ othe-rĩ, menyai atĩ Jehova ndandekirie. No rĩrĩ, Jehova angĩkorwo nĩ gwĩka egwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ ũtarĩ wa ũndũire, no kuonwo thĩ yathamĩtie kanua kayo, na kuonwo thĩ yathamĩtie kanua kayo, nayo ĩmamerie morĩre marĩ hamwe na indo ciothe iria menacio, marike irima marĩ muoyo oro ũguo-rĩ, nĩguo mũrĩmenya atĩ andũ aya nĩ Jehova mamenete.
Amen. Ati Bwana akasema na Bwana akasema na Musa na kumwambia. Kwa hivyo hii ni after wamemuomba Mungu. Wakasema nena na mkutano na kuwaambia, ondokeni ninyi hapo karibu na maskani ya Kora na Dathan na Abiramu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sasa Bwana target sasa sio wote, sasa basi ni hawa. Sababu Musa alisema ikiwa ni mtu mmoja, Bwana asifiwe, kwa nini umalize umati sababu ya huyo? Bwana apewe sifa. Ni kama kumaanisha let punishment iende kwa huyo ambaye ameleta mambo. Bwana apewe sifa, sio kwa wale wengine wote. Na tunaona ni kama Bwana amewasikia. Na Bwana anasema, anaambia Musa na kumwambia nena na mkutano na kuwaambia, ondokeni ninyi karibu na maskani ya Kora na Dathan na Abiramu. Kwa hivyo watu wanaambiwa waanze kuondoka karibu na mahali Dathan, Kora na Abiramu wanaishi, kutoka karibu na hema zao. Basi Musa akainuka na kuwaendea Dathan na Abiramu, na wazee wa Israeli wakaandamana naye. Akasema na mkutano na kuwaambia, na wasihi, ondokeni penye hema za hawa watu waovu, tokeni karibu na hema zao. Wakati huo hema hiyo sijui ndio nyumba yao sasa hivi, sababu kumbuka hawakuwa ati wamejenga manyumba, walikuwa bado safarini. Kwa hivyo hiyo hema, mahali hema zao ziko, anaambia watu ondokeni pale, wala msiguse kitu chao chochote, msiangamizwe katika dhambi zao zote. Kwa hivyo tokeni karibu nao, ili nanyi pia msiangamizwe pamoja nao sababu ya dhambi zao. Bwana asifiwe. Basi wakaondoka karibu na maskani ya Kora na Dathan na Abiramu pande zote, Nao kina Dathan na Abiramu wakatoka nje wakasimama mlangoni pa hema zao pamoja na wake zao na wana wao na watoto wao wadogo. Bwana asifiwe. Watu wakaanza kuwaondokea. Sababu wameambiwa ni hapa. Kwa hivyo watu sasa wamekuwa ni kama watu wako na leprosy. Bwana asifiwe. Tokeni karibu nao msiangamie. Watu wakatoka. Wakabaki pale peke yao. Na tunaambiwa sasa ndio hao wamesimama nje ya hema zao na watoto wao wakiangalia. Bwana asifiwe. Na hii preparation yote ni hao waangamizwe. Kwa hivyo wamebaki peke yao na ciana ciao na indo ciao wamesimama pale kwa hema zao wakiangalia nje. Na ndio yake. Bwana asifiwe. Watu wamewaondokea sababu wanaondolewa pale nao wasipigwe, sababu hawa ni waovu. Wao wametenda mabaya machoni pa Mungu. Bwana apewe sifa. Wakaondoka. Alafu Musa akasema, kwa jambo hili mtajua ya kwamba Bwana amenituma ili nifanye kazi hizi zote, kwa kuwa mimi sikuzifanya kwa akili zangu mwenyewe. Sababu anaambia watu sio kazi amefanya, hajafanya kwa akili yake mwenyewe. Anao mtajua ya kwamba sio yeye amejituma. Bwana apewe sifa. Kama watu hawa wakifa kifo cha siku zote, kama watu wote wafavyo, au kama wakipatilizwa kwa mapatilizo ya watu wote, hapo basi Bwana hakunituma mimi. Bwana asifiwe. Musa anaambia watu, observe, angalieni. Ikiwa sababu ni kama kumaanisha kukufa watakufa hawa watu. But ikiwa watakufa na njia ambayo ni ya kawaida, Bwana asifiwe. Labda mtu anyongwe na chakula afe, ama ategwe anguke ajigonge afe. Bwana asifiwe. Au adungwe kisu na mtu mwingine afe. Musa anasema ikiwa watakufa na njia yoyote ya kawaida, basi sio Mungu amemtuma. Bwana asifiwe. Yaani ni kama kumaanisha whatever inakuja kuwapata haitakuwa kitu ya kawaida. Mtu hata ikitolewa hadithi miaka imepita kama vile tunaongea leo, haitakuwa ni jambo ya kawaida. Bwana apewe sifa. Itakuwa ni jambo ya kutisha. Kwa hivyo akasema wakifa kifo cha kawaida, basi sio Mungu, Bwana hakunituma mimi. Lakini Musa anazidi kusema, Bwana akiumba kitu kipya, if God does a new thing, akifanya jambo mpya, jambo ambalo sio ya kawaida, na hiyo nchi ikifunua kinywa chake na kuwameza, yaani the ground ifunguke na kuwameza. Bwana apewe sifa. Pamoja na wote walio nao, nao washukie shimoni walipo hai. Yaani ardhi ifunguke iwameze, waanguke wakiwa hai, si waanguke kama wamekufa, wawe hai wakati wanaanguka. Bwana apewe sifa. Ndipo mtatambua ya kwamba watu hawa wamemdharau Bwana. Bwana asifiwe. Look at what inakuja kuwapata, na sio njia ya kawaida, ili watu waelewe hawa watu wamekufa na njia ambayo sio ya kawaida. Wamekufa hivyo sababu walimdharau Bwana. Bwana apewe sifa. Hivyo ndivyo inasemekana. Na wewe na mimi tunajua ya kwamba nchi ama ardhi huwa ni thabiti, it's stable. Bwana asifiwe. Hata wakati wote umesimama huwa uogopi mahali umesimama, sababu unajua ardhi itakusupport. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata ukiwa umesimama ama uko kwa nyumba yako ama unatembea, you feel safe ukiwa kwa ground. Bwana asifiwe. Mtu yuko kwa ndege, wengine huwa wanaomba ifike chini ili akanyage chini. Bwana asifiwe. Sasa hiyo chini ambao wamekanyaga, that is supporting them, Mose anasema itoke chini yao. Bwana asifiwe. Waanguke wakiwa bado hai. Bwana apewe sifa. Where they stand, hiyo ambao wana trust, Bwana apewe sifa, iache kuwashikilia, waanguke ndani. Bwana asifiwe. Yaani anajaribu kusema isiwe kitu ya kawaida. Ndio Musa anasema. Hebu tuendelee 31
Na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ arĩkia kwaria
mpaka 35. 35.
na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ arĩkia kwaria ũhoro ũcio wothe, thĩ ĩgĩgĩatũka o hau makinyĩte, nayo thĩ kahinda o kau ĩgĩgĩathamia kanua kayo Ĩkĩmameria makĩũrĩra marĩ hamwe na andũ ao othe na arĩa othe a nyũmba ya Kora na indo ciao ciothe iria maarĩ nacio. Andũ acio mena arĩa angĩ othe a nyũmba ciao magĩkĩrika irima marĩ muoyo oro ũguo, nayo thĩ ĩkĩmathika, magĩkĩninwo, magĩgĩthengio kĩrĩndĩ-inĩ kĩu. Nao Aisiraeli othe arĩa mamarigicĩirie na mĩena yothe makĩũra maigua kĩrĩro kĩao, tondũ moigire atĩrĩ, tũtikae kũmerio nĩ thĩ o na ithuĩ. Naguo mwaki ũkiuma he Jehova ũgĩcina andũ acio 250 macinĩte ũbumba wa igongona.
Bwana asifiwe. Basi tunaambiwa ilikuwa hapo alipokwisha kusema. Kwa hivyo as Moses was speaking, anaongea na ni kama Bwana anatayarisha. Bwana apewe sifa. Ati basi ilikuwa hapo alipokwisha kusema maneno haya yote, nchi iliyokuwa chini yao ikapasuka. Kwa hivyo mahali wamesimama, hiyo nchi ambayo iko chini ikapasuka. Nchi ikafunua kinywa chake na kuwameza. Nafikiri ukielekea Mai Mahiu kuna kule mtu ana barabara inaanza kupasuka. Bwana asifiwe. Hata ukiangalia vile hiyo shimo huwa inakaa huwa ya kutisha. Kimaji mtu alikuwa anapeleka gari alafu unapata imefunguka. So nao mahali wamesimama, nchi ikafunguka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hii haikuchukua siku nyingi. Hii ilifunguka at once. Bwana asifiwe. Yaani kuoneshana sio nguvu za mwanadamu sasa. Nchi ikafunguka, hiyo ambao wamekanyaga juu, ikafungua kinywa chake na kuwameza, na watu wa nyumba zao na wote walioshikamana na Kora na vyombo vyao vyote. Kwa hivyo wote wakamezwa. Bwana asifiwe. Hata wote ambao wameshikana nao wakamezwa. Kwa hivyo tunaona uthibitisho wa mara moja ya kwamba Musa ni mtumishi wa Mungu. Bwana apewe sifa. Tunaona Bwana akithibitisha mara moja ya kwamba yeye yu pamoja na Musa mtumishi wake. Maneno ya Musa inatimia. Nchi ambayo ni msingi thabiti inafunguka na wanamezwa ndani. Bwana asifiwe. Jambo ambalo ni ya kutisha, sababu anybody ataogopa. Ukiangalia umesimama hapa kidogo unaona ni shimo na huko chini ni unaona black, sababu hauoni kitu, ni shimo. Bwana apewe sifa. So ikafunguka na wakamezwa ndani. Tunaambiwa hata jamaa zao, hema, mali zao zikamezwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo uzito wa dhambi yao haingepuuzwa, dhambi yao haingekuwa ignored. Bwana asifiwe. Kile wametenda lazima ingepigwa, kile wamefanya lazima Mungu angeshuka na atende. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona dhambi ni kama haiwezi kufichwa, ikiwa pale lazima itatolewa. Bwana hawezi kaa pale na kuna dhambi pale, lazima dhambi iondolewe. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona wakipigwa na wakaangamia. Alafu tunaambiwa hapo mbele kwamba basi wao na wote waliokuwa nao walishuka shimoni wali hai. Kwa hivyo wakaingia ni kama kaburi zao, wakaingia wakiwa hai. Bwana apewe sifa. Nayo nchi ikawafunika wakaangamia kutoka mle mkutanoni. Bwana asifiwe. Nchi ikawafunika. Bwana apewe sifa. I think labda wakasahaulika sasa. Bwana asifiwe. Finish. Nchi ikawafunika. Alafu tunaambiwa kwamba kisha moto ukatoka kwa Bwana after wao wameanguka ndani. Kora, Dathan na Abiram, tunaona wakati walianguka ndani, tunaambiwa kwamba moto ukatoka kwa Bwana ukawateketeza hao watu 250 waliofukiza uvumba. Ona athuri mena giteo. Bwana asifiwe. Wanaheshimika wale ambao watu wanawaheshimu, wabunge ambao tunasema wao ndio tulichagua. Bwana apewe sifa. Wao pia moto ikashuka kutoka mbinguni na kuwateketeza. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo wakaungua hapo mara moja na moto ambao sio ya kawaida ambao imetoka mbinguni. Bwana asifiwe. Wakamalizwa. Sasa hata wale waasi 250 pia wao wakachomwa.
Moto ambao umetoka mbinguni na ukawaangamiza. Bwana asifiwe. Yaani tunaona kwa hii jambo Mungu tunaona vile hukumu yake inashuka very fast. Bwana asifiwe. Inashuka kwa uhakika. Inashuka ina very yani ni kama hakuna kuchelewa. If there is sin, kukiwa na jambo pale katikati, tunaona unashuka mara moja. Bwana asifiwe. Upesi hukumu inashuka kwa uhakika. Bwana apewe sifa. Na inashuka kwa ukali. Bwana asifiwe. Tunaona if there is sin, kuna vile hukumu inashuka very fast na kwa ukali. Bwana apewe sifa. Hakuna kungoja, hakuna labda kesho they'll do better. Bwana apewe sifa. It is there and then hukumu inashuka. Bwana asifiwe. Na watu ama binadamu, we always sin. Bwana asifiwe. Bado tunarudi, hata tukiona hiyo, hawa nao kumbuka walikuwa wameona ndugu zao, lakini bado na wao wanatenda mabaya. Bwana apewe sifa. Na hivyo hukumu ya Mungu inashuka. Tukumbuke jambo moja. Hivyo hivyo ndio hiyo hukumu ilishuka, lakini badala ya kukugonga wewe ikamgonga Yesu. Bwana asifiwe. Badala sasa wewe ndio wewe yule ambaye amepigwa, ikawa ni Yesu amesimama. Sababu Bwana hangeachilia dhambi, lazima ataipiga. Lakini hakupiga ikiwa ndani yako, alipiga Yesu. Bwana apewe sifa. Ukijua kwamba vile alikupenda. Bwana asifiwe. Hii hukumu tunaona ikishuka very fast. Ilishuka bado, lakini sasa sio sisi ilichapa, ni Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kuonesha kwamba hakika sisi ndio tunafaa kuona hiyo pigo, lakini kuna yule alisimama mbele yetu. Bwana asifiwe. Naye anasema just believe in me. Bwana asifiwe. Amini tu. Hakulipishi uchungu ile alipitia. Hakulipishi yale mambo alipitia. Bwana asifiwe. Lakini amekupokeza bure ushindi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hatuwezi simama tujipige vifua tuseme vile sisi ni watakatifu, vile sisi ni wazuri. Bwana asifiwe. Hauwezi simama ukasema angalia vile mimi mtakatifu, siko kama ule. Bwana asifiwe. Hawezi dharau mwingine na kusema sababu wewe na yeye, yeye kama ni Kora wewe ni Dathan. Bwana asifiwe. Na kama wewe sio nyinyi watatu, basi wale walikuwa wanafukiza uvumba. Sababu bado kuna wale unakubaliana nao, tufanye, tuseme, tufanye. Bwana asifiwe. Uko kama wale walikuwa wanafukiza uvumba sababu waliambiwa na Kora na wakamfuata. Bwana asifiwe. So tujue kwamba hukumu haikutupiga sisi sababu Kristo alisimama mbele zetu. Bwana asifiwe. Na siku ya leo tunasema we are saved through the blood of Jesus. Bwana asifiwe. Kupitia ile sacrifice alitoa mbele yake. Sababu ujue sio kusema sababu tuko na Yesu, siku hizi Bwana aliacha kupiga dhambi. Bwana asifiwe. Kuna kizuizi. Kuna jambo imemzuia wewe hujagongwa. Bwana asifiwe. Na ndio unaona unaingia kwa wokovu unatoka, unaingia na mguu mmoja ukirudi. Unacheza kati na Mungu. Bwana asifiwe. Umeona wewe kuwa usio kwa Bwana asifiwe. Kuna kamchezo tuko nako. But kuna sababu, kuna there is a reason hatujagongwa. Sababu Kristo yuko pale. Bwana asifiwe. Lakini chunga wakati usiishe. Bwana asifiwe. Lakini chunga wakati usiishe, sababu itasemekana wakati ukifika isemekane mlango imefungwa, that's it. Bwana asifiwe. Kama ulikuwa umeruka nje basi hauwezi ruka bado ndani, utapata imeshafungwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tujichunge na tumfurahie. Let's have a moment where tunafurahia kile Yesu alitutendea. Sisi ndio hao Dathan, Kora, Abiram na hao 250, but hatujapigwa sababu yake. Bwana asifiwe. Hebu tuendelee tumalize. Ingia 36 40 mpaka 40.
Ningĩ Jehova agĩkĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, aria na Eleazaru wa Harũni mũthĩnjĩri-Ngai, ũmwĩre oe ngĩo icio cia gũcinĩrwo ũbumba, acirute hau hacinanĩirwo, nawe ũcoke ũhurunje mwaki wacio haraya, nĩgũkorwo ngĩo icio nĩ nyamũre, o ngĩo icio cia ehia acio monũhĩte mĩoyo yao o ene, nacio iturwo ithondekwo ithuma cia kũhumbaga kĩgongona, nĩ ũndũ nĩmacitwarĩte mbere ya Jehova, na tondũ ũcio nĩ nyamũre, nacio igĩtuĩke kĩmenyithia harĩ ciana cia Isiraeli.
Nake Eleazaru ũcio mũthĩnjĩri-Ngai akĩoya ngĩo icio cia gĩcango, o icio cia gũcinĩrwo ũbumba iria andũ acio macinĩirwo matwarĩte mbere ya Jehova, igĩgĩturwo igĩthondekwo ithuma cia kũhumbaga kĩgongona, nĩgetha iririkanagie ciana cia Isiraeli atĩ mũndũ o na ũrĩkũ wa nyũmba ĩngĩ ũtarĩ wa rũciaro rwa Harũni ndakanathengerere hau mbere ya Jehova amũcinĩre ũbumba, ndagaikare ta Kora na gĩkundi gĩake. Eleazaru agĩgĩka o ta ũguo Jehova erire Musa gwĩkwo.
Amen. Bwana asifiwe. Kisha tunaambiwa Bwana akanena na Musa na kumwambia, mwambie Eleazari mwana wa Harun kuhani avitoe vile vyetezo hapo penye moto, ukaumwage huko huo moto kule, kwani ni vitakatifu. Bwana asifiwe. Vile vyetezo vya hao waliofanya dhambi na kuzihasiri nafsi zao wenyewe, na vifanywe mbao ya kufuliwa kwa kifuniko cha madhabahu, kwa kuwa walivisongeza mbele ya Bwana, navyo ni vitakatifu, vitakuwa ishara kwa wana wa Israeli. Bwana asifiwe. Yaani hizo censers, hizo bakuli ndio zinasemekana zichukuliwe. Hizo bakuli zipigapigwe na nyundo ziwe flat. Bwana apewe sifa. Zote hizo za hao wote 250 ziende zichukuliwe. Kwa hivyo hao wote wamechomeka, uende ukichukua kila mtu ile alikuwa amebeba. Ati hiyo bakuli yenyewe Bwana anaichukua kuwa ni takatifu, sababu ilikuwa imeletwa kwake. Bwana apewe sifa. Can you imagine bakuli ikichukuliwa, it is holy kuliko wewe, na wewe ndio ulikuwa umeibeba. Wewe ukachoma, lakini bakuli ikachukuliwa iende ifanywe kifuniko kuwekwa kwa madhabahu. Bwana asifiwe. Ikachukuliwa kiwekwe kule iwe kifuniko kule ndani ya madhabahu. Na tunaambiwa kwamba basi Eleazari kuhani akavitoa vile vyetezo vya shaba, sababu zilikuwa ni za bronze, vilivyosogezwa kwa hao na hao walioteketezwa, nao wakavifua viwe vifuniko vya madhabahu, viwe ukumbusho kwa wana wa Israeli, ile mgeni awaye yote asiye wa kizazi cha Aaron asikaribie kufukiza uvumba mbele za Bwana, asiwe mfano wa Kora na mkutano wake, kama Bwana alivyonena naye kwa mkono wa Musa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo vikachukuliwa vikawa vitakatifu na iliwekwa pale. Kwa hivyo kila wakati watu wakiona hiyo kifuniko pale kwa madhabahu, ni ukumbusho ya kwamba hakuna mtu mwingine ameruhusiwa kuchoma uvumba mbele za Bwana isipokuwa wale ambao Bwana aliwachagua, yani wana wa Aaron. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata miaka ilipokuja watu walikuwa wakiona ni wana wa Aaron peke yake walikuwa wanachoma uvumba. Bwana asifiwe. Na unakumbuka hata kuna mfalme alijaribu na akapigwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni wana wa Aaron peke yake ndio wameruhusiwa. Wao ndio Mungu amechagua. Kwa hivyo hawa watu waliposimama mbele ya Mungu na wanachoma uvumba, ilikuwa ni chukizo machoni pa Mungu. Because that was not his way. Hakuwa ameunda iwe hivyo. Yeye alikuwa amepatia wana wa Aaron. Kila mtu alikuwa amepewa kazi yake tofauti. Bwana asifiwe. Kwa hivyo waliposimama pale wakichoma uvumba, ati sababu hata hao ni watumishi ama wao ni watoto wa Mungu ama Mungu yuko katikati yao, but walikuwa wanakosea. Bwana apewe sifa. Na sasa hii ikafanywa iwe ukumbusho. Yule pekee ameruhusiwa kuchoma uvumba ni wana wa Aaron, wale ambao Mungu amechagua. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hakuna mwingine isipokuwa hao. Na siku ya leo kuhani wetu mkuu ni Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kuhani wetu mkuu ni Yesu Kristo. Na siku ya leo pia tuelewe hakuna njia nyingine kwa Bwana isipokuwa Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Isipokuwa tupitie njia ya Yesu, hakuna njia nyingine kwa Bwana. Yeye ndio kuhani mkuu ambayo tumepewa. Yeye pekee ndio tumepatiwa tupite through yeye. Bwana apewe sifa. Hakuna mwingine mkuu kumliko. Mtu asikudanganye, hata yeye ni mtumishi, hata yeye uomba Mungu, hata yeye anajua mambo ya Mungu, hata yeye anaweza kafika kwa Mungu. Bwana asifiwe. Isipokuwa ni through Jesus, hakuna njia nyingine.
Bwana apewe sifa. Yeye ndio kuhani tulipewa mkuu. Kwa hivyo vile vile Aaron ilisemekana it is only watoto wa Aaron wanaweza choma uvumba, na sisi pia tujue it is only Christ anaweza tupeleka kwa Mungu. Bwana apewe sifa. Yeye ndiyo mlango, yeye ndiyo njia. Bwana asifiwe. Yeye ndiyo njia pekee kwa Mungu. There is no other way. Ukikutana na hawa, kuna wengi ujaribu kudanganyana ama unajaribu kudanganywa nje. Kuna mtu atakwambia njia zote hufika kwa Mungu. Ona hata wale ni Mungu anaomba. Bwana asifiwe. In fact join us. Ni Mungu tunaomba hata sisi. Ni kama tu vile si Mungu ni ule ule mmoja. Haijalishi ni njia gani tunapita, bado sote tunaenda njia moja. Bwana asifiwe. It is Christ. Kumbuka Dathan Kora, kwa akili yako kumbuka kifuniko. Ujue ni Yesu. Bwana asifiwe. Yeye tu ndio njia. Bwana apewe sifa. Sijui kama tunaweza iongeza kwa ile tassel pale tukumbuke. Njia pekee ni Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Hakuna njia nyingine. Yeye pekee ndio tulipewa, yeye ndio kuhani wetu. Bwana apewe sifa. There is no other way. Bwana apewe sifa. Hebu tuendelee.
No rĩrĩ,
End of 41.
kĩrĩndĩ gĩothe gĩa ciana cia Isiraeli gĩkĩroka gũtetera Musa na Harũni gĩkĩmera atĩrĩ, nĩ inyuĩ mũragĩte andũ aya, nĩ inyuĩ mũragĩte andũ aya a Jehova. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ rĩrĩa kĩrĩndĩ kĩu gĩothe kĩagomanĩte gũũkĩrĩra Musa na Harũni.
Amen. Hebu ngoja tu hapo kwanza. Hebu kwanza tushike hiyo statement kabla tuendelee. Haya yote imetendeka. Bwana asifiwe. Kora hayuko, Dathan hayuko, Abiram hayuko. Wale 250 wazee wameenda. Bwana asifiwe. Lakini bado haijaisha. Tunaambiwa lakini siku ya pili yake mkutano wote wa wana wa Israeli wakamnung'unikia Musa. You may think hiyo imeisha, mambo ya kunung'unika. Mumeona what has happened. Bwana asifiwe. Mmeona Bwana akishukisha moto akimaliza. Dunia ikifunguka. Bwana asifiwe. Hiyo imetosha watu wanyamaze waone si Musa tunapigana naye. We are fighting God. Kama vile mfalme wa Misri alikuwa ni Mungu anang'ang'ana naye. Yeye anafikiria labda anang'ang'ana na Musa, but it's not Mose, ni Mungu aliyemtuma. Hii mpango yote ni ya Mungu. Hii mchoro yote ni ya Mungu. Bwana apewe sifa. Yeye ndiye anawaongoza awafikishe kule anataka. Maisha yenu iko mkononi mwake. Kile anafanya nanyi nyinyi ni udongo mkononi mwake. Bwana apewe sifa. It should be clear kwa sasa ya kwamba ni Mungu yuko nasi. Hata watu wangeambiana hapo nani? Huyu jamani Mungu alimchagua. Hebu tusikie vile Mungu anasema kupitia yeye. Because everything Mose alikuwa anawaambia Bwana amesema. Mungu amenena. Neno imesema. Bwana apewe sifa. Na wakikosea waende kupigwa, anasimama kati yao na Mungu. Anawaombea. Bwana apewe sifa. So it should be clear by now ya kwamba Mungu ndiye anawaongoza. But the next day, Bwana asifiwe. Mkutano wakamnung'unikia Musa na Aaron. Wakasema, nyinyi mumeua watu wa Bwana. Bwana asifiwe. Inyuĩ nĩ mũraga ndungata cia Ngai. Bwana asifiwe. Yaani kama ndani yao ilikuwa inasema adhuri, angalia 250 wameenda. Acio mari adhuri, watu wamesimama vizuri. Ni watu wa kanisa, ni madikon na nani. Watu wako na heshima. Sasa wanaambia kina Musa, nyinyi mumeua watu wa Mungu. Because kwao ndani wanaona hawa watu ambao wamepigwa hawakuwa watu wa nje, hawakuwa watu wa dunia, hawakuwa wezi, hawakuwa nini. Hawa walikuwa ni watumishi. Bwana asifiwe. Ni watu ambao walikuwa kuingia kwa maskani kufanya kazi. Ni watu ambao wameheshimika katikati ya umati. Tiaishi ni watu wako na good advice ukiwasikia, isipokuwa wakati huo. Bwana apewe sifa. Ni watu ambao walikuwa labda wanashauri watu, but when they went, watu wakarudia Musa kusema nyinyi mumeua watu. Bwana asifiwe. Mumeua watu wa Bwana. Na wameanza kuaccuse Musa, mumeua watu wa Bwana. Bwana asifiwe. You have killed men and women of, men, sorry, men of God. Bwana apewe sifa. Okay, women ndio sababu familia pia zilipotea. Wale walienda na familia zao. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mumeua watu wa Mungu, ndio wamekuja kuanza kunung'unika afresh. Bwana asifiwe. Haki kusema kweli hii kirende. Na hatujaenda mbali ndugu na dada. But by now, but anytime tukiangalia hata vile watu wanafanya, hizi ndio zile battles ziko ndani yetu, even for us.
Today tuko, kesho hatuko. Leo tumeamini, kesho hatuamini. Leo tumeweka imani, kesho there is doubt. Bwana apewe sifa in this journey. Leo tunaimba sifa, kesho tunasengenya. Leo tunaongea vizuri, kesho tunaongea mabaya. Bwana asifiwe. Yaani tukiwaangalia ndio tunasema ai, wanawezaje fanya hivyo? But somehow hata nasi pia ndani yetu, hebu tuchunge roho zetu. Bwana asifiwe. Wameanza kunung'unika, wanateta, wametoa mashtaka. Wanawaita wale watu waliasi watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Ni kama hawakubali vile kulienda. Hawakubali ya kwamba hii ni hukumu kutoka kwa Mungu. Bwana asifiwe. There was something unfair mumefanya. It was unfair what you did. Kile mmefanya was not justified. Au hata wangepeleka Musa kotini kama kungekuwa na koti. Wangeenda wasema huyu jamaa ameua watu. Bwana asifiwe. Wanasema keria masha kahola, huyu jamaa ameua. Yeye kwanza wale wengine waliambiwa siku ile huyu amechoma na moto, wengine wameanguka kwa earth. Bwana asifiwe. Wakaanza kuhukumu. Hebu tusome sasa, tuendelee. 42, endelea.
Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ rĩrĩa kĩrĩndĩ kĩu gĩothe kĩagomanĩte gĩũkĩrĩre Musa na Harũni, gĩkĩrora na kũrĩa hema ya gũtũnganwo yakĩtwo, na atĩrĩrĩ, gũkĩonwo atĩ nĩĩhumbĩtwo nĩ itu, naguo riri wa Jehova ũkĩonwo ho.
Tunaona kwamba ati basi ilikuwa hapo huo mkutano ulipokuwa umekutanika kinyume cha Musa na kinyume cha Aaron, wakaangalia upande wa hema ya kukutania, na tazama, hilo wingu likaifunika hema na utukufu wa Bwana ukaonekana. Kwa hivyo Bwana akashuka. Wakati sasa kuna manunguniko tena, Bwana akashuka pale kwa hema. Na I don't know kwa nini hakuna mtu anaweza angalia na aogope aseme every time kuna manunguniko, Bwana anashuka, kuna mambo inaenda sio mazuri. Bwana asifiwe. And even for us, ndugu na dada, Bwana huja na ananena, Bwana huja na anatenda. Hebu ndani yetu tuwe the type of people Bwana akishuka, you are sure amekuja na mambo mema, kuliko akishuka unajua mahali ulikuwa jana, yale mambo umetenda, hakika hajakuja kuniambia mazuri. Bwana asifiwe. Tuondokee mabaya ndugu na dada, ili wakati wote akishuka inakuwa ni shangwe, si akishuka ni uoga.
Amen.
Nani anaenda? Ni yule koroka kuhuru. Bwana asifiwe. Because kuna wakati ushuka unajua ui. Hata ukiangalia unamuona ule mlikuwa naye unamwambia leo tumeenda. Labda sasa utoke kwenda choo umebeba handbag. Bwana asifiwe. Wingu ikashuka tena. And people, they should have learned by now. Sio kitu kizuri. Mnanung'unika na ameshuka. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haya, hebu endelea.
Na Musa na Harũni magĩgĩthiĩ magĩkinya o hau mbere ya hema ya gũtũnganwo. Nake Jehova agĩkĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, ũkĩrai mwehere kĩrĩndĩ-inĩ gĩkĩ nĩgetha ndĩkĩnine o kahinda kanini. Magĩkĩĩgũithia magĩturumithia mothiũ mao thĩ.
Bwana asifiwe. Na Musa na Aaron wakaenda hapo mbele ya hema ya kukutania. Naye Bwana akanena na Musa na kumwambia, ondokeni kati ya mkutano ili niwaangamize mara moja. Wao wakapomoka kifudifudi. Bwana asifiwe. Mara ya pili Bwana sasa anatishia kuangamiza umati. Bwana apewe sifa. Amewaambia the same same thing. Sasa ondokeni niangamize. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hajashuka kubariki, hajashuka kutenda mema, ameshuka aangamize. Bwana asifiwe. Na anaambia Musa na Aaron, sasa tokeni, tokeni karibu nao, tokeni hapa, sababu nao whatever inakuja kufanyika ni kuangamiza umati. Bwana asifiwe. Na tunaambiwa ya kwamba Musa na Aaron wakaanguka chini kifudifudi. Kwa hivyo tena wakaenda mbele za Bwana kumuomba. Bwana asifiwe. Wakaanza kumuomba. Kumbuka kule nje wamekutana, ni kuteta wanateta. Wale wameanguka kule wameanza kuwaombea. Bwana asifiwe. Pigo ni kushuka, inashuka kuja kuwapiga tena. Lakini akina Musa already wameanguka kuanza kuomba. Hebu soma kutoka 46.
Nake Musa agĩkĩĩra Harũni atĩrĩ, oya rũgĩo rwaku rwa gũcinĩra ũbumba ũrute mwaki wa kĩgongona ũwĩkĩre igũrũ rĩaguo, na wĩkĩre ũbumba igũrũ rĩaguo, ũcoke ũkue rũgĩo rũu ũthiĩ naruo kĩrĩndĩ-inĩ kĩu ũkĩhoroherie.
Nĩgũkorwo nĩ harĩ marakara moimĩte kwĩ Jehova, na nĩ haitĩkĩte kũgĩa mũthiro mũnene. Marakara moimĩte, sorry, na nĩ haitĩkĩte kũgĩa mũthiro mũnene.
Mpaka 48.
Nake Harũni akĩoya rũgĩo rũu rwake o ta ũguo Musa oigĩte, agĩteng'era agĩtonya kĩrĩndĩ-inĩ kĩu, agĩgĩkora atĩ ti-itherũ mũthiro nĩwambĩrĩirie kũniina andũ, agĩgĩĩkĩra ũbumba igũrũ rĩa mwaki, akĩhoroheria andũ acio. Nake agĩkĩrũgama gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa makuĩte na arĩa me muoyo, naguo mũthiro ũcio ũkĩninwo.
Ati Musa akamwambia Haron, haya, wakati huu ni kumeharibika, watu wako pale nje wanateta, Bwana ameshuka, amewaambia ondokeni niwamalize. Kwa hivyo sasa pigo ni kushuka, inashuka Israeli. Musa naye na Aaron ni kuomba, wanaombea hao watu. Bwana asifiwe. Musa akamwambia Aaron, haya, shika chetezo chako ukatie moto ndani yake, moto wa madhabahu. Kwa hivyo atoe moto kwa madhabahu, aweke kwa hiyo bakuli yake, akimbie nayo nje. Kisha utie uvumba juu ya moto. Kwa hivyo aweke mpaka uvumba hapo juu, ukaichukue haraka uende nacho katika huo mkutano, ukawafanyie upatanisho, kwa kuwa ghadhabu zimetoka kwa Bwana, hiyo tauni imeanza. Bwana asifiwe. Kwa hivyo achukue hiyo bakuli, aeke mpaka moto ya kutoka kwa madhabahu, aeke uvumba juu, alafu akimbie nje, aende mpaka mahali kuna mkutano. Hao watu wanateta, hao ambao wananung'unika juu yao. Bwana asifiwe. Hao ambao wanawainukia, aende mpaka pale katikati yao, aanze kufanya upatanisho. Meaning anaombea Mungu, naombea hao watu, hao wanamtukana. Bwana asifiwe. Aanze kuwaombea, aanze kuleta upatanisho. Hao guy, hurumia hao watu. Bwana asifiwe. Hao ambao wanateta kumhusu, ndiye anaambiwa na Musa, kimbia mara moja, enda usimame pale, sababu pigo already imeshuka. Bwana asifiwe. Yaani Musa alikuwa shaelewa ama alikuwa shajulishwa kwamba pigo imeshuka. Kwa hivyo wewe Aaron, kimbia, enda usimame. Kumbuka sio Mungu anamwambia kile atafanya, but Mose na Aaron wanasimama kama intercessors. Wanasimama kuzuia mabaya isiangukie hawa ndugu na dada. Bwana apewe sifa. Akaambia akimbie, na tunaambiwa kwamba Aaron akafanya vile. Aaron akakishika chetezo kama Musa alivyonena, akapiga mbio akaenda katikati ya mkutano, na tazama. Kwa hivyo alipofika nje aliona vile Musa amesema. Tauni ilikuwa imeanza kati ya watu. Akatia uvumba juu ya moto na kufanya upatanisho kwa ajili ya watu hawa. Bwana asifiwe. Akasimama pale, tunaambiwa akasimama kati ya hao waliokufa na hao waliokuwa wakali hai, tauni ikazuiwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo akaenda akasimama. Kwa hivyo alipofika nje alipata already kuna watu wamekufa. Bwana asifiwe. Pande bado, lakini kuna wale bado wako hai. Na sababu ni kama, I don't know kama it was a wave, walienda wakikufa ikielekea hivyo. Bwana asifiwe. But anasemekana kwamba alipofika kuna watu already wamekufa. Kwa hivyo yeye akakimbia akasimama sasa hapa katikati ya hawa already wamekufa na hawa wengine bado hawajakufa. Bwana asifiwe. Na pale na hiyo chetezo chake akaanza kufanya upatanisho kati ya hawa na Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sasa anawaombea Mungu wasamehe. Anawaombea. Sasa amekuwa intercessor. This is a one time tunaona Aaron akifanya kazi positive. Bwana asifiwe. This time tunaweza sema tumempatia points. Bwana asifiwe. Amesimama pale, ameanza kuwaombea. Na as he was doing that, hiyo tauni ikakwisha. Hawakuendelea kufa. Bwana asifiwe. Ikazuiliwa, which means Mungu akasikia ombi yake. Hajamsikia sababu yeye ni Aaron, anajua kuomba, but sababu ya ile position amempatia. This is the high priest, kuhani mkuu amesimama, ambaye amechaguliwa na Mungu, anamuomba, anamsihi Bwana kwa ajili ya watu wake. Bwana apewe sifa. Na Bwana akasikia hiyo sauti na ikastop. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ikaisha vita ambayo ilikuwa ikakwisha. Bwana apewe sifa. Hebu soma hapo mpaka 50.
Nao andũ arĩa makuĩte nĩ ũndũ wa mũthiro ũcio maarĩ 14,700, thengia arĩa makuire nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio wekĩtwo nĩ Kora. Nake Harũni agĩgĩcoka he Musa mũromo-inĩ wa hema ya gũtũnganwo, Naguo mũthiro ũcio ũgĩkĩninwo.
Basi waliokufa kwa tauni walikuwa 14,700, 14,700. Unadhania 250 ni wengi? 14,700. Na Mungu hakuwa ilikuwa inaendelea. Alikuwa amedecide hao watu nawamaliza, nichukue watu wengine. Bwana apewe sifa. Mungu hana hasara, ndugu na dada. Yeye ndiye aliumba mbingu na nchi. Aliumba kila kitu. Hawezi mwambia Mungu utaenda hasara. Haendi hasara. Yeye ndio is a creator. Na tunaambiwa kwamba yule anatengeza nyungu, ile udongo inaweza fika, angalia aone haifai, abomoe atengeze tena. He can do that. Hana masaa ati anazeeka. Bwana asifiwe. Unajua kuna watu ukimbilia kuoa sababu masaa imeenda. Bwana asifiwe. Mungu haangalii masaa, yani anaweza kaa for as long. He is eternal. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona already 14,700 walikuwa wamekufa, zaidi ya wale 250 wa pale mbele, alafu zaidi tena ya Dathan, Kora na familia zao. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tauni ikakoma pale Aaron alipoomba. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ombi unaweza dharau, lakini hiyo ombi inaweza badilisha jambo. Bwana asifiwe. Mungu anaweza sikia ombi. Bwana asifiwe. Kumbuka hata Hezekia alipoomba Mungu, Bwana alisikia ombi lake na akamwongezea miaka. Mungu husikia ombi. Usidharau ombi, ndugu na dada. Bwana asifiwe. Mungu husikia. 14,000. Kwa hivyo ni kuonyesha kwamba Aaron angechelewa kidogo kufika, wangekuwa hata labda 20. Bwana asifiwe. Sababu ni kuendelea, ilikuwa inaendelea kuwaangamiza hawa watu, na tujui ni tauni ya aina gani ambayo inawamaliza like that. Bwana asifiwe. Kwa hivyo akaomba. Kwa hivyo tunamuona Aaron sasa anafanya kazi ya kuhani mkuu. Anaombea Mungu, anaomba upatanisho, anafanya upatanisho ya watu. Bwana asifiwe. Anawaombea watu. Amani ikarudi, ikatulia. Kwa hivyo kukawa na amani, lakini kuko na hasara kubwa. Bwana asifiwe. Wengi walikuwa washapoteza maisha yao. Bwana asifiwe. Mungu ni mwenye haki, ndugu na dada. Yeye huadhibu dhambi, lakini tena hata kama anaadhibu dhambi, tukumbuke kwamba yeye bado ni mwenye rehema. Bwana asifiwe. In as much as he punishes sin, lakini bado yeye ako na huruma. Yeye ni mwenye rehema. Bwana asifiwe. Bado yeye hututolea njia, anakupatia njia ya kuokoka. Ndio unafaa kupigwa, lakini anakuambia pita hivi ili akuokoe. Bwana asifiwe. Sisi wenyewe pia tulikuwa tushafanya dhambi, tunafaa kumaliza, lakini akatupatia njia ya kuokoka. Akatupatia njia ambayo ni Yesu Kristo. Bwana apewe sifa. Anatupatia njia ya upatanisho, njia ya kumrudia. Bwana asifiwe. Yes, hapendi dhambi, haezi kubali ikiwa pale, lakini bado anakupatia njia, pita hivi. Bwana asifiwe. For us is just to obey. Let's trust him. Bwana asifiwe. To trust ya kwamba mipango yake kwetu ni nzuri. Hajatupangia tupeleke jangwani atumalize. Bwana asifiwe. Ako na mipango mema juu ya kila mmoja wetu. Ni Mungu mwenye upendo. Ni Mungu mwenye uwezo. Hakuna jambo haezi tenda. Hebu angalia kupasua dunia, kupasua ardhi. Aliifanya hata sio na dakika nyingi. Tauni ikaja ikamaliza watu wengi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo nguvu ako nayo. Hebu tutende yaliyo mapenzi yake, ili nguvu yake inaposhuka isishuke kuangamiza, ishuke kubariki. Bwana asifiwe. Imagine kama hiyo ni ardhi yako, anashuka aibariki, itoe zaidi. Bwana asifiwe. Kama ni wewe, anashuka akupatie afya uishi hata zaidi. Anashuka akuondolee ugonjwa, akuondolee uchungu. Bwana asifiwe. Sio kushika kuleta tauni sababu ya ule uchafu imeenea miongoni mwetu. Bwana asifiwe. Tujiweke na njia ambayo Bwana akishuka tunapiga makofi sababu tunajua omothe ni kirathimo. Bwana asifiwe. Unajijua na unajua vile umeishi, unajua hiyo ni baraka ameleta. I am sure. Bwana asifiwe. Kuliko akishuka ni woga. Tokwirwo atia? Wewe nilikwambia hizo story sitaki kusikia. Wade ile story. Ni wewe ukie ni Bwana asifiwe. Tunaanza already kupanic sababu ya yale mambo tunajua tumetenda. Hebu tujue akishuka tuwe na furaha ndugu na dada. Because God ni Mungu anatupenda. Ni Mungu anatujali. Siku ya leo ni sisi ametushikilia. Ni sisi anatuongoza. Vile tunaona hao wakiwa stubborn, hebu tuondoe hiyo stubbornness. Vile tunaona wana wa Israeli kama hawasikii, hebu sisi tusikie. Vile tunaona hao ni kama hawafuati Mungu, hebu sisi Fuate na tumuone akitutendea mema. Tutafika hapo ndugu na dada, na Bwana wakubariki.